Ya kuhubiri Injili. Haleluya. Hautegemei fujo yako. Unategemea kwamba Injili, kile ambacho neno la Mungu linasema kwamba Injili ni uweza wa Mungu. Unategemea kwamba ya kwamba ninapohubiri Injili, naamini Injili ina nguvu ya Mungu itakayoshawishi mioyo ya watu. Itakayoshawishi mioyo ya watu hata walione pendo la Mungu walipokee. Haleluya. Kwa hiyo tumeona kwamba kule kupokea na kukiri na kuamini na kukiri vinaenda pamoja.
Yes.
Vinaenda pamoja. Haleluya. Hivyo tulikuwa wapi? Hivyo tumeona kwamba kwa hiyo tuna yule atendaye kazi ndani yetu. Kwa hiyo waamini au muamini, tuna yule atendaye kazi ndani yetu, hatujitegemei wenyewe. Haleluya. Tujitegemei wenyewe, na ndio maana tumesema kwamba katika kazi ya huduma au katika kumtumikia Mungu, au tegemei bidii yako ama jitihada zako. Ingawaje pia wewe unahitajika ku work out, lakini haujitegemei, hautegemei bidii yako. Ina maana kwamba una work out ukijua una work out kile ambacho kiko tayari ndani yako. Ya kwamba kuna yule tayari anayetenda hiyo kazi ndani yako, sio wewe mwenyewe. Ndio maana tumeona kwamba watu wengi wenye wamechukulia huduma na kuibeba wenyewe, mtu kama yule hawezi kwenda mbali. Haleluya. Naona kwamba atachoka barabarani. Ataanza kunungunika, aseme venye huduma ni nzito, venye huduma ni mzigo, venye hizo vitu zote.
Yeah.
Haleluya.
Yeah.
Na akishaanza kulalamika tunaona hakutakuwa vizuri sana.
Nafika mahali unafunga kidogo, nasema ni kama sikusikia vizuri Mungu, nataka kusikia tena nikiomba. Alafu naanza tena. Natumia nguvu zako tena unachoka.
Ndio maana unapata hata pale penye injili ya dhambi, yani kuna injili ya dhambi pale penye inahubiriwa na fujo ama watu kuacha dhambi, yani penye watu wanakemewa. Unapata kwamba huyo mtu anahubiri na fujo. Si ati anategemea kwamba hao watu, yani anataka hao watu yani waache kwa bidii, kwa jitihada zao, yani waache yao matendo kwa jitihada zao. Sasa ndio maana anahubiri na fujo, anataka iwe hivyo, yani anataka, yani aoni kwamba kuna uwezo wa Mungu unaotenda kazi ndani ya mtu ili kumwezesha kuacha.
Injili hiyo injili unaitaja ni sawa na mama ambaye wamama natumia mama ambaye anatumia sana vipotosi. Hivi vipotosi si ukangi, unafikaka mahali unachoka. Kujipotoa, kupaka sijui watu what. Hiyo yote ina fate. Kuna wakati itafika hutawahi fanya hicho kitu. Pesa, hata unaweza kuwa na pesa siko, lakini umechoka. Saa ngapi kwenda kwa kioo unajitengeneza mpaka saa ngapi? Inafika mahali unabaki natural. So injili inafaa ibaki hivyo hivyo. Usiweke vipotosi. Usiweke mapambo. Wacha injili ibaki natural. Lakini mama sisemi mwache, napeana mfano. Hivi vitu by the way, itafika tu mahali huwa inafika mahali mama anaona hizi nywele hata vile mnashuka itafika mahali hamtashuka. Utakuwa tu unakaa na nywele yako imekuwa nyeupe, yani maisha sasa umefikia ukomavu sasa. Wakati ule ulikuwa kwenye mbio mbio ya maisha, so umefika mahali ume relax. So injili, wacha injili baki natural tu hivyo hivyo. Usiweke bling bling, usiweke earrings, wacha injili baki injili, hubiri vile ilivyo. Injili ina uwezo wa kuokoa yenyewe.
So ndio maana katika kumtumikia Mungu, ama sio lazima ikuwe ni kwa wachungaji peke yake. Katika kila mahali penye unatumika, penye unamtumikia Mungu, haufai kuona kwamba ni juhudi zako. Haleluya. Unafaa kutazama kwamba kuna Mungu anayekusaidia, kuna Mungu anayetenda kazi ndani yako. Yaani unamtegemea Mungu katika kutumika, katika kila eneo. Katika kila mahali penye unamtumikia Mungu. Haufai kuona kwamba ni juhudi zako ndio itasababisha mambo ama ukiweka, sisemi usikuwe na juhudi. Lakini naona kwamba uwe na ule mtazamo kwamba Katika penye natumika nashirikiana na Mungu.
Usitegemee akili zako.
Yes, sijitegemei mwenyewe. Pale penye natumika namtegemea Mungu. Haleluya. Namtegemea Mungu. Maana ukitegemea ya kwamba ni wewe, ukijitegemea, yes, thank you. Ukijitegemea utachoka. Si ati nini, utachoka, eh? Utakata tamaa. Ndio maana unaona kwamba wale wanahubiri watu kuacha dhambi na fujo, wakiona watu hawajaacha dhambi, anakwazika, anakasirika.
Ni rahisi hata kuacha lawama. Wengine wanaacha kuhubiri.
Yeah, mtu anakasirika.
Nasema watu sasa nahubiri hata hawaachi dhambi si wakae.
Utachoka. Kwa hiyo katika kila eneo, katika kumtumikia Mungu, usijitegemee, mtegemee Mungu. Haleluya.
Amen.
Mtegemee Mungu. Mtegemee Mungu kwamba ona kwamba ni Mungu anatenda kazi ndani yako. Haleluya. Hivyo unashirikiana na Mungu, unashirikiana na Mungu kutenda, kudhihirisha kila ambacho Mungu anafanya ndani yako. Haleluya. Sio nguvu zako, unatazama, lakini sio hivyo ati, lakini pia sijasema ukae urelax. Sijasema ukae urelax. Unashirikiana na Mungu. Haleluya. Una jukumu la kushirikiana na Mungu, maana yeye ndiye atendaye kazi ndani yetu. Kwa hiyo tumeona kwamba muamini hawezi kutenda, utendaji wetu ni kwa sababu kuna Mungu anayetenda kazi ndani yetu. Haleluya. Muamini hawezi kutenda kama sio Mungu anayetenda kazi ndani yake. Haleluya. Kwa hiyo tunaona, kwa hiyo tuna yule tayari anayetenda kazi ndani yetu. Hivyo tunazalisha kutoka katika utendaji ule ambao Mungu ametia ndani yetu. Haleluya. Maana Mungu tangu siku ile tuliamini, ameweka ule utendaji ndani yetu. Haleluya. Kwa hiyo tunaposhirikiana naye tunaudhihirisha. Haleluya. Tunaposhirikiana na Mungu katika kutumika tunaudhihirisha ule utendaji. Haleluya. Tunadhihirisha kile ambacho yeye anafanya ndani yetu. Haleluya. Kwa hiyo tumeona kweli, ni kweli kabisa kwamba muamini amekaliwa na roho na kwa hiyo muamini anaweza kuzalisha mtembeo kutoka katika roho yake. Katika muamini anaweza nasema hivi, muamini anaweza kuzalisha mtembeo, anaweza kuzalisha mtembeo wa kiungu kutoka katika roho yule atendaye kazi ndani yake. Haleluya. Hivyo tumeona kwamba muamini ajitegemei mwenyewe. Haleluya. Muamini ajitegemei mwenyewe. Maana ukijitegemea mwenyewe kuna changamoto. Haleluya. Kwa hiyo muamini hawezi kuzalisha kile ambacho Mungu hajazalisha. Haleluya. Muamini hawezi kuzalisha kile ambacho Mungu hajazalisha. Haleluya. Ndio maana kwamba kama hakuna wokovu au kama Mungu hatendi ndani yetu, hatuwezi kufanya chochote. Kama hakuna wokovu, maana katika wokovu ndio tumepokea, tumekaliwa na Roho wa Mungu, tumepokea ule utendaji wake ndani yetu. Haleluya. Kwa hiyo kazi ya muamini anadhihirisha ule utendaji ambao uko ndani yake. Haleluya. Kwa hiyo muamini anafanyia kazi kile ambacho tayari kiko available ndani yake. Haleluya. Atafuti nje. Muamini atafuti nje. Ndio maana ukitafuta nje utatafuta kile ambacho sicho. Muamini anajitiisha kwa kile ambacho kiko ndani yake tayari. Katika ule utendaji unatenda uko available ndani yake. Haleluya. Muamini anajitiisha katika anajitiisha akufanyia kazi kile ambacho kiko tayari available ndani yake. Haleluya. Tumeona kwamba maana kuna hilo neno katika ule mstari wa 13 ambao tulisoma katika Wafilipi 2 mstari wa 13, anasema kwamba kwa maana ndiyo Mungu atendaye kazi ndani yetu. Tukiangalia hiyo neno atendaye kazi ni neno worketh katika kwa King James, neno worketh ambalo kwa Kigiriki lina ni energeo, energeo, ambalo lina maana ya kukipa kitu nguvu. Haleluya.
Hallelujah.
Kukipa kitu nguvu. Kukipa kitu nguvu or to energize. Nimesema kwamba katika huo mstari wa 13, Kuna hilo neno atendaye kazi. Atendaye kazi ndani yenu. Kuna neno kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu. Kwa hiyo neno atendaye kazi ambalo kwa King James ni neno worketh, worketh, ambalo kwa Kigiriki ni energeo. Oh, unangoja spelling. Oh, sorry. Hey. Ni energeo, ni E N E N E R G E O. E N E R G E O. Lina maana ya kukipa kitu nguvu, eh? Kukipa kitu nguvu, eh? To energize. Eh? Kwa hiyo Mungu atendaye kazi ndani yetu ndiye anatupa nguvu, eh? Ndiye ana to energize, eh? Anafanya kazi ndani, anatutia nguvu, eh? Anatutia nguvu. Ndio maana tunasema kwamba kama sio Mungu anatenda ndani yetu, hatuwezi kufanya kitu chochote. Haleluya. Kwa hiyo tunaona mwamini anadhihirisha kile ambacho tayari kiko ndani yake, anadhihirisha, anajitiisha na kudhihirisha, anajitiisha katika uwezo wa Mungu na kudhihirisha kile ambacho tayari kiko available ndani yake. Kwa hiyo mwamini anadhihirisha. Haleluya. Kwa hiyo tunaona kazi zote mbovu hazitoki ndani ya mwamini. Haleluya. Kazi yote mbovu haitokani ndani ya mwamini, maana asili aliyoipokea haina kitu chochote ambacho ni kibovu.
Glory, glory.
Haleluya. Amepokea mambo yaliyo mema ndani ya Kristo, na hiyo ndiyo asili yake. Kwa hiyo kila chochote kiovu, au kazi yote mbovu haitoki ndani ya mwamini.
Hallelujah. Yes.
Hiyo na kama iko hiyo itakuwa ni influence kutokea nje, bali haitokei ndani yake, ni influence tu ya nje.
Yeah.
Mwamini amepokea asili mpya, amepokea asili mpya ndani yake. Kwa hiyo mwamini anafaa kujitazama katika ile asili aliyo nayo ndani ya Kristo. Haleluya. Mwamini anafaa kujitazama katika asili mpya, katika asili mpya aliyopokea ndani ya Kristo. Na ukijitazama katika ile asili una akili, unatamka. Tunasema kwamba kuamini na kukiri vinaambatana. Kwa hiyo mwamini anakiri, anatamka asili yake. Haleluya. Anatamka asili yake. Ikiwa kuna changamoto katika mwamini anakuwa influence na mambo ya nje, au na tabia za huku nje. Unaenda unajikarisha chini, unasema hapana, mimi sio wa hii, hili sio langu. Nina asili mpya ndani yangu, nina asili ya Kristo, nina uumbaji mpya ndani yangu. Kwa hiyo mwamini anakiri, anatamka asili yake, anatamka asili yake, maana umepokea asili ambayo ni asili mpya. Haleluya. Una asili mpya ndani yako. Kwa hiyo influence ya nje yani pale ambapo mwamini amejikuta kwamba ametembea ama amefanya nini? Amekosea, ama amefanya kile ambacho ni nje na asili yake. Sio kukaa chini na kujihukumu, sivyo? Sio kukaa chini na kujihukumu. Unatamka kile ambacho umepokea katika Kristo Yesu. Unalisha nia yako, unalisha nafsi yako na kwa neno la Mungu na kile ambacho umepokea katika Kristo Yesu. Unatamka vile ambavyo ulivyo, vile ambavyo Kristo amekufanya, kile ambacho umepokea ndani ya Kristo Yesu. Haleluya. Kwa hiyo mwamini, na tena sio ukijipata umekosea unakaa tu una relax. Sio kurelax, ufai kurelax, unajisemesha, unatamka, unalisha nia yako na neno la Mungu, kwa neno la Mungu kila yale ambayo umepokea ndani ya Kristo. Nasema hapana kwamba hii sio yangu. Natamka kwamba nimefanyika, mimi ni uumbaji mpya. Mimi nina pendo la Mungu. Hivyo vitu vyote ambavyo umepokea ndani ya Kristo na unatamka, na katika kutamka tunaona kwamba unabaki katika kile ambacho unabaki katika kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Haleluya. Au unabaki katika kutembea katika asili yako. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa Kwa hiyo naona muda umeenda, niseme Kristo amekubariki sana na nakomea pale. Tutaendelea siku nyingine.